Awali ya yote, salamu aleikum. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutukutanisha sisi leo hapa siku ya leo, siku tulivu, siku ya sikukuu ya Christmas, kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla, maandalizi ya mchezo wa kesho yamekamilika. Tuko tayari kupambana na KMC. Kweli Phiri alipata maumivu mchezo wetu uliopita tulivyocheza na Kagera. Labda niwaambie tu anaendelea vizuri, japokuwa katika mchezo wa kesho hata kuwepo. Sisi kama Simba tuna wachezaji wengi tuliowasajili, na hata alipoumia siku ile aliingia mwingine. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine maandalizi ya kucheza mchezo wetu wa kesho na wachezaji waliopo yako vizuri, yanakwenda vizuri, na inshallah tuombe Mungu kesho vijana wakatimiza wajibu wao. Tofauti atakuwa hakuna kubwa, tutavaa jezi ni zile zile za Simba, kama ni nyekundu au nyeupe. Na kikubwa kingine tofauti ni kwamba kesho tunacheza na KMC, hatuchezi tena na Geita wala hatuchezi na Kagera. Kwa hiyo mchezo wa kesho tofauti ni hiyo kwamba kesho tunacheza na Kagera na mimi tunacheza na KMC katika mchezo wetu muhimu ambao najua itakuwa ni mechi nzuri, mechi ngumu. Tunawaheshimu sana KMC kwa sababu moja kanuni ya fair play ni kumheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni wa ushindani mkubwa na tumejiandaa kushindana na wenzetu, lakini mwisho wa yote kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Swala la ufundi huwa linazungumzwa kwenye eneo la ufundi. Hilo ni swala ambalo linahusisha ufundi. Kwa hiyo ufundi unatayarishwa mazoezini, kwenye viwanja vya mazoezi, na mwisho wa yote ni utekelezaji uwanjani. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ni kwamba kama kuna marekebisho, kama kuna swala la kufanya juu ya hilo, juu ya swali lako, mambo yote yamefanywa kwenye viwanja vya mazoezi. Mwisho wa yote ni vijana kwenda kutimiza wajibu wao uwanjani. Basi. Asante. Saido amesajiliwa na Simba. Saido sasa hivi ni mchezaji wa Simba na amesajiliwa Simba kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo ujio wake tumeupokea vizuri, kwa sababu Saido ni mmoja wa wachezaji wazuri ambao kila mmoja anajua uwezo wake. Kwa hiyo atapopata nafasi ya kuitumikia Simba kwa mujibu wa mkataba wake unavyosema kwamba yeye sasa hivi ni mwajiliwa wa Simba na kazi yake ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo once akipata nafasi ya kuitumikia Simba atatimiza wajibu wake. Hilo ndilo kubwa. Kubwa labda niwakumbushe tu kwamba Simba kesho anacheza na KMC. Labda kama atakuwa amesahau kidogo. Kwa hiyo kwamba kubwa tutawaambia kwamba kesho tunacheza na KMC na Simba wako tayari kucheza na KMC kesho Kirumba Stadium. Ni matumaini yangu kwamba wote mnafahamu kabisa kesho tunacheza na KMC. Kwa hiyo liloko mbele yetu tunazungumzia mchezo wa Simba dhidi ya KMC. Hilo ukitaka kulizungumza, zungumza na uongozi, zungumza na utawala, watawaambieni nini kinachoendelea. Kinachoendelea ni kwamba Inonga ni mchezaji wa Simba na yuko tayari kucheza Simba na anaendelea kuitumikia Simba. Kwa hayo mengine mimi hapa nafikiri sio mahali pake. Nitakuwa kwanza sitendee haki nikikujibu, nitajibu kitu ambacho sikijui. Kikubwa ninachoweza kukijua ni kwamba Inonga bado ni mchezaji wa Simba na ataendelea kutumikia Simba.